Mama, safari hii tuna bahati.
Bahati gani?
Yaani jana tu mpangaji kahama, leo kuna mtu amekuja kuulizia chumba.
Huyo mtu ni wa kike au wa kiume?
Ni wa kike, ni msichana mdogo wala hana watoto na pia ni mfanyakazi wa serikalini. Yaani mama ni mpole huyo, unajua wewe mwenyewe ukimwona utampenda.
Kwa hiyo umemuonyesha iko chumba?
Ndiyo, nimemfungulia akaangalia, sio siri amekipenda sana na akasema jioni anakuja kulipia.
Sitaki kumwona huyo mpangaji hapa kwenye nyumba yangu. Akija mwambie chumba tayari kimeshalipiwa na mtu mwingine.
Jamani mama, hapo sasa unataka kunitia lawama. Sasa yule binti mimi nitamueleza nini akija?
Wewe utajua mwenyewe utafanyaje, lakini mimi simtaki hapa. Wewe kama ulikula hela ya udalali, tafadhali rudisha pesa ya watu.
Kwa hiyo watu wakija kuulizia hiki chumba niwaambie kimeshachukuliwa, si ndio?
Hapana, chumba bado hakijachukuliwa, ila nilisahau kukuambia kuwa nina mipango mikubwa na hiki chumba.
Ni mipango gani hiyo mama?
Kuanzia sasa sihitaji mpangaji wa kike kwangu. Nataka mpangaji wa kiume ambaye hajaoa, wala sitaki hawe na mpenzi, na pia nataka hawe na kazi ya kueleweka.
Sasa kwa nini unafanya hivyo mama?
Nataka mtu akutusaidia majukumu ya hapa nyumbani, maana sasa hivi maisha yamekuwa magumu sana, na mimi sina mume wala wewe huna danga hata la kuleta sukari hapa nyumbani.
Sawa mama, nimekuelewa.
Hebu kafungue mlango, kuna mtu anagonga.
Karibu.
Asante.
Karibu ukae kijana.
Asante mama. Shikamoo.
Marhaba, nikusaidie nini?
Kuna dada alikuja hapa asubuhi kuangalia chumba, ndio kanielekeza nije nilipie.
Nina taarifa ya huyo mdada aliyekuja kutazama chumba, ila nahitaji kujua wewe ndiye unahitaji chumba au ni yeye?
Mimi ndio nahitaji.
Yule binti ni nani yako?
Yule ni mfanyakazi mwenzangu, alipewa hilo jukumu la kunitafutia chumba kwa sababu mimi ni mgeni mazingira haya.
Chumba kipo, lakini kina masharti. Kama utakubaliana nayo, tutasaini mkataba na nitakukabidhi chumba chako leo leo. Kwani wewe unataka kuhamia lini?
Nahamia leo leo, lakini naomba kwanza kuyajua hayo masharti kabla hatujaendelea.
Katika chumba changu nahitaji mpangaji wa kiume ambaye hajaoa.
Mimi sijaoa.
Pia asiwe na mpenzi, na maanisha sitaki huingize wasichana humu ndani, maana chumba changu sio dangulo.
Mpenzi ninaye, ila nimemwacha huko nilipotoka, na katika eneo hili sina mpenzi. Kama nilivyokueleza hapo awali kuwa mimi ni mgeni hapa.
Vizuri, hapo pia umepita. Na sharti la mwisho, nahitaji huwe na kazi ya kueleweka, kwa sababu sihitaji kibaka katika nyumba yangu.
Mama, naomba uwe na amani kabisa. Mimi sio kibaka, na huku nimekuja kikazi tu. Kuna lingine?
Hakuna lingine mwanangu. Karibu sana, jisikie upo nyumbani.
Asante sana mama, lakini samahani, naomba nikuulize swali.
Uliza tu mwanangu.
Sasa kama siruhusiwi kuwa na mpenzi, itakuwaje kuhusu ratiba za usafi hapa nyumbani?
Usijali kuhusu hilo mwanangu. Ukiwa hapa tutaishi kama familia. Kwa hiyo kuhusu swala la usafi atafanya dadako cha usiku. Huyo alikufungulia mlango. Na hata kupika pia. Tutakuwa tunapika sisi. Wewe utachanga tu pesa matumizi.
Basi kama ni hivyo utakuwa umenisaidia sana mama yangu, kwa sababu mimi ni mvivu sana kupika.
Usijali mwanangu. Basi naomba 5,000 hapo nikanunue mboga ya usiku. Alafu wewe kaanze tu kuhamisha vitu vyako. Mkataba utasaini usiku.
Sawa mama.
Na wewe unasubiri nini mpaka muda huu hujaenda shule?
Nasubiri hela ya ada. Jana si ulisema utanipa leo asubuhi?
Ndiyo, nilisema nitakupa leo asubuhi, lakini sijapata. Sasa wewe nenda shule, nikipata nitaileta huko mwenyewe.
Jana mwalimu alisema kama mzazi hajakupa ada ni heri ubaki nyumbani, kwa sababu ukija bila ada nitakufukuza.
He, kumbe mambo yamekuwa serious kiasi hiko. Basi nenda kamwambia kaka Alex akupe.
Karibu. Shikamoo kaka. Marahaba Kizibo, vipi? Mbona umeniamsha mapema hivi? Kuna nini? Mama kanituma nije unipe ada. Ada ya nini? Ada yangu ya shule. Shingapi? 800,000. Ah we, mi sina hiyo hela bwana. Kamwambie mama yako akupe. Jana si nilimpa hela ya kodi.
Amekupa?
Kasema unipe wewe kwa sababu jana amekupa hela ya kodi.
Hebu nisubiri hapa nikaongee naye. Kwa hiyo ndio umemnyima mwanangu hela ya ada, sio?
Lakini mama, nitalipaje ada tena wakati jana nimekulipa hela yako ya kodi ya miezi 6?
Wewe, si nilikwambia nahitaji mpangaji anayefanya kazi ya maana, ukasema niondoe shaka, umekuja huku kikazi. Sasa ni mfanyakazi gani wewe unakosa 800,000?
Sio kwamba nakosa 800,000, lakini siwezi kulipa ada kubwa kiasi hicho wakati mtoto sio wa kwangu.
Lakini si ulisaini mwenyewe kwenye mkataba kuwa tutaishi kama familia na utatekeleza majukumu yako kama baba, ikiwa ni pamoja na kutatua changamoto yoyote itakayokabili hii familia kwa kipindi chote cha miezi 6 utakayokuwa unaishi hapa.
Lakini mimi nilisaini mkataba wa nyumba, sikusaini cheti cha ndoa.
Usinikasirishe.